Hatuna chama kingine bora, si tu Afrika na duniani, kinashika namba 2 ukianza China. Tusiogope kujiunga na hiki chama. Na tena wewe mwenye ufahamu mzuri, soma sera, itikadi ya chama, angalia misingi yetu. CCM oye! Hii ni utangulizi. Wazee wetu wanaonyesha walivyokuwa tayari kuweka misingi ya kuwapigania wanyonge. Na ndio maana nimepita Geita pale, nilipoona ndugu zangu wa magereji wananipungia mkono, nikaona makondakta wananishangilia, waendesha baskeli wanasema tuna matumaini. Kwangu ilikuwa ni deni kubwa sana. Nilikuwa namwambia kaka yangu hapa, najiuliza nitafanya nini kuwagusa watu hawa, na mwishowe moyo wangu umeamua nitakuwa sauti ya wanyonge kweli kweli, na kuhakikisha kwamba awe ni mwendesha baskeli, awe ni mtu anahangaika na mchanga, awe ni mama ntilie, awe ni mtu wa pikipiki, wa bajaji, awe machinga, mimi Paul Christian Makonda nitakuwa sauti yenu. Na kwa sababu rais amenipa nafasi ya kusema naye kwenye kamati kuu, nikiwepo jambo nitamwambia mheshimiwa, mbona kama polisi wanawanyanyasa hawa bodaboda? Nikifika mahali naambia mheshimiwa mwenyekiti, samahani, lakini watu wa mchanga ni kama vile wanaonekana sio binadamu. Mheshimiwa Rais hawezi kuyaona mambo yote. Sisi wasaidizi wake tunalo jukumu la kumsemea, la kumlinda, lakini pia la kumwambia ukweli juu ya mambo yanayoendelea kwa wananchi wake.